Gavana na Mheshimiwa MCA tumeshirikiana kwa kaunti hii barabara ili, si ndio hivyo? Ili mkipata shida ya kimbia hospitali mnakimbia haraka, tunakuja tunamalizia haraka haraka. Sasa saa hii ni saa ya kufanya maendeleo. Wale wanasema wamesimama ugavana, sijui wamesimama MP, sijui wamesimama MCA, saa hii ni kupoteza wakati. Umepewa wakati wa kufanya kazi kwa miaka 5. Tupatie Barasa miaka 5 afanye kazi, uchaguzi ukija tena tuangalie utendakazi wake, alafu tumpigie kura tena, si ndio hivyo? Saa hii ni saa ya kazi. Siasa ni 2020 ama namna gani? Na tukifanya kazi tukipata penye shida iko kama hapa hivi kwetu hapa. Ninde kone sukari ndekere kwa mama bano. Sikaribu. Babole kopo. Karibu. Na mimi nina message moja tu kwa jamii ya Waluhya. Jamii ya Waluhya sisi ni namba 2 kwa population in Kenya. Wakikuyu number 1, alafu Waluhya number 2. Lakini kwa serikali sisi ni namba
Sababu ya ujinga.
Na wale vijana wenye wako mbele yetu, kuna Musalia Mudavadi yuko mbele yetu. Alafu kuna Mheshimiwa Moses Masika Wetangula yuko mbele yetu, sio hivyo? Mimi najua hii 2027 itakuwa ngumu sana kwao kutoboa urais eh? Lakini mimi naomba wajaribu 2032, lakini watoe presidential candidate Kama atakuwa Musalia tufate Kama atakuwa Wetangula tufate Lakini saa hizi saa ya kuwatusi, waambie wajipa, si ndio hivyo?
Mmoja. wote. wote. Lakini Ni waoga.
Na wasipolete kiti ya president huku 2032, 2042 mimi nitasimama urais.
Wewe simama.
Kwa sababu Mheshimiwa Barasa akimaliza miaka yake 10 tu pap, na mimi nakalia kiti ya gavana pap, na nikitoka gavana mnipange saa hii pole pole. Mnipange pole pole. Ndio hivyo? Mwisho kabisa, na mimi hii ndio message yangu kila wakati. Hii maneno ya basari ya mjumbe, basari ya MCA, si basari ya gavana, hiyo ni maneno ya upuzi kabisa. Kwa sababu hiyo pesa haisaidii maskini. Maskini kwa boma kama hii mwenye hana nyumba utapata amenyimwa basari, lakini yule mwenye anaishi kwa ghorofa, yeye chini anapewa basari. Hiyo kitu mimi nimeanzisha campaign vuguvugu cha kusema basari ya constituency ifutiliwe mbali. Basari ya mheshimiwa MCA itolewe. Basari ya gavana itolewe. Nataka pesa, serikali itume pesa kwa shule direct. Mama ukiwa tajiri uwe maskini, mtoto asome bure. Wewe kazi yako ni kuzaa tu, sio hivyo? Ukishazaa weka uniform kwa mtoto aende shule. Sio itakuwa mzuri? Utanisupport hapo? Unavalisha tu mtoto uniform, unamwambia enda shule class 1 mpaka class 8. Alafu akimaliza 8 ana form 1 mpaka form 4 bure. Si ndio hivyo? Hiyo ndio tutakuwa tumesaidiana. Kwa sababu basari zote zinachukuliwanga na matajiri. Mimi nataka kutetea wale jamii maskini, tuhakikishe wamesoma, kwa sababu masomo ndio inabadilisha jamii, si ndio hivyo? Kwa hayo mengi sana, nimenena mengi. Mimi nimeambia nina mama yangu wawili hapa, kwa sababu yeye ni baba yangu.
Nyumba ya
Hii ni nyumba mama gani? Wamama wako wawili. Sasa nyumba ya mama ule mama mwenye nyumba imeharibika, nitampatia shilingi 15,000 anunue mabati. Aweke mabati asiweke?
Shilingi 10,000. Kanisa, pasta yuko wapi? Kanisa shilingi 5,000. Kwaya iko wapi?
Mtu mmoja.
Kwaya shilingi 3,000.